Mtazamaji wa kipindi cha Shtuka wiki hii, suala kubwa tunalojadili kupitia Tujengane ni kuhusiana na ushiriki sawa baina ya mwanaume na mwanamke katika shughuli za nyumbani. Tunapozungumzia shughuli za nyumbani ni pamoja na kufanya usafi wa nyumba, kupika, kufua, uangalizi wa watoto na kadhalika. Mila na desturi zinatajwa kupelekea baadhi ya wanajamii kufikiria kuwa shughuli za nyumbani ni jukumu la mama au mtoto wa kike pekee. Wanaume walio wengi wamejitenga na shughuli za nyumbani. Mzee Hussein Omar Mtengule ni moja kati ya wanaume wa mfano wa kuigwa. Kufanya shughuli za nyumbani ni kawaida yake.
Kifupi mimi ni kwamba nikiamka asubuhi, nguo zote chafu za mke wangu huwa nafua. Za mke wangu huwa nafua. Narudia tena, za mke wangu huwa nafua nguo za mke wangu na za kwangu na za watoto. Huwa sipendi kukuta nguo chafu chafu nyumbani kwangu. Yaani zimerundikana rundikana nguo huku huku, hapana. Huwa sipendi. Huwa nafua kwanza asubuhi. Nikimaliza kufua huwa napenda kufanya usafi wa nje maeneo ya nyumba. Baada ya hapo naoga, unaona. Chai mara nyingi huwa inalala kwenye chupa, na kunywa chai yangu naondoka. Lakini ninaporudi jioni, watoto ile kusugua sugua mapunye nini vichwani kawaida tu. Nawaogesha. Sababu mtoto usipomwangalia vizuri utakuta ana mapunye kichwa chote. Na kina mama mara nyingi waga wana kazi nyingi, wanakuwa wamechoka, washughuliki na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo shughuli hizo pia huwa nafanya. Lakini hata kupika, siku moja moja nikijisikia kupika kumsaidia mke wangu napika. Napikia watoto, na mara nyingi sana huwa wanapenda mimi nikipika, nikiamua kupika huwa wanapenda sana. Sababu chakula changu huwa wanakisifu, wanasema ni kitamu mno. Na mimi napata sifa, basi huwa napika sana. Pili, kwa ujumla kumsaidia mke wako kazi sio dhambi. Hawa wake zetu hawa, unasikia? Hawa ni maua kwetu. Tumepewa kwa ajili ya waje watusaidie. Unaona? Na sisi kuwasaidia sio dhambi. Kwa sheria ya dini ya Kiislamu, kwa sheria ya dini ya Kiislamu, mke wako hatakiwi kufanya kazi, ndio maana huwa wanawekewa wajakazi. Unaona? Zamani kulikuwa kuna maneno kama hayo, wajakazi. Unaona? Kwa ajili ya kumsaidia mke wako zile kazi. Mke wako hata akiwa ananyonyesha unapaswa umlipe. Unapaswa umlipe. Lakini sasa mtindo wa maisha ndio unasababisha watu wanaona kwamba wale pale wamekuja kuwasaidia kazi zote. Unaona? Hata kubeba mtoto kwenda naye kliniki akiwa mdogo ni kawaida tu. Unaona? Lazima uende naye. Unamsaidia mkeo kazi.
Si mzee Hussein pekee, hata Bwana Hassan Mvungi ni mfano wa kuigwa.
Mimi kwa ujumla asubuhi nikiamka asubuhi, mara nyingi naamka asubuhi na swali nyumbani, kisha swali nyumbani, napasha maji, nawasha hita, napasha maji, naamsha watoto kwa ajili ya kwenda shule, nawaandaa watoto waende shule. Natoka nje kwa ajili ya kuangalia mazingira, sababu mara nyingi mimi napenda nyumba iwe safi. Mazingira ya nyumba pamefagiliwa, kochi zimekaaje, nyumba imekaa vipi, nakagua watoto vitanda vyao vimetandikwa. Natoka nje kwa ajili ya kuangalia mazingira ya nje, na waamrisha wenzangu, wadogo zangu, wasaidizi wa nyumbani, tunatoka tunafagia nyumba kwa ujumla, kwenye kudeki, sehemu gani zidekiwe, sehemu gani chafu, naangalia nyumba kwa ujumla. Mama watoto naye akiamka tunasaidiana, yeye anakwenda jikoni kupika chai kwa ajili ya watu waelekee makazini, wanywe chai waelekee kazini. Na mimi wakati nawasindikiza watoto kwenda shule, hapo asubuhi tayari namwacha mfanyakazi nyumbani na sisi tunaelekea kazini. Tukirudi nyumbani jioni, naangalia pia mazingira ya nyumbani, watoto wameshafika wote shule, tunaangalia homework zao, nawasaidia homework, alafu na kisha watoto wamepata chakula wameenda kulala baada ya kumaliza homework. Na pia tunaongea na mke wangu sebreni, tuangalia TV, tunashauriana mawili matatu, basi hapo siku inakuwa imeisha, tunaenda kulala. Siku imeisha.
Kimsingi ni utaratibu wako wa kila wakati kumsaidia mwenza wako haya, ama ni nyakati na Nyakati ambazo unaamua.
Kutokana na majukumu yangu ya kikazi, kwa kweli ujasiriamali kitu ujasiri sana. Kwa hiyo mara nyingi unakuta upati muda sana wa kufanya hizo shughuli. Sometimes unamaliza kusali umeamua utoke kwenda kazini. Kwa hiyo siku za weekend mara nyingi tunafanya hizo shughuli za kusaidia nyumbani. Siku za weekend. Kupika pia anasaidia kupika, na najua sana mimi kupika wali, ubwabwa. Watoto wanapenda sana nikipika ubwabwa, wanapenda baba apike. Kwa hiyo siku za weekend hasa mimi ndio nasaidia. Lakini siku za kawaida hizi ni kuamka asubuhi na kusaidia watoto wahakikishe wameenda shule, na mambo mengine unaacha wanaendelea nayo. Kwa hiyo hasa siku za weekend, Jumamosi na Jumapili, nafanya kazi za nyumbani pia kusaidia nyumbani. Kusaidia mama watoto na pengine kukusanya nguo chafu kapeleka kwenye mashine kufua. Ndio.
Lakini unafikiri ni kwa nini baadhi ya wanaume hawashiriki katika kusaidia shughuli za nyumbani?
Nafikiri kutokana na mifumo ambayo tumeirithi kwa muda mrefu, kwa maana tumekuwa tuna mifumo hiyo, kazi fulani zinaonekana za wanaume zaidi na kazi nyingine zinaonekana za wanawake zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeshavikuta.
Kwa sababu wanaume wengi wana majukumu sana, wanafanya kazi nyingi sana, na wanaume ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo kutokana na majukumu yakawa mengi, yamekuwa mengi sana, kwa hiyo anakuwa bize sana kuto kusaidia kazi za nyumbani. Huenda anaweza akawa anatoka asubuhi saa 12 alfajiri akawa anarudi saa 1. Kwa hiyo hata muda wa kuja kumsaidia mke wake au mwenza wake inakuwa ni vigumu sana.
Baadhi ya wanawake wanasema ni vigumu sana kuwaambia wanaume wasaidie shughuli za nyumbani, badala yake huwaacha mpaka pale wanapoamua wenyewe.
Nikiamka asubuhi, yani namwandalia tu kama kawaida, maji ya koga, chai, nini. Anaamka anaenda kazini, na mimi naamka na majukumu yangu, naandalia watoto wangu, akishamaliza na wenyewe wanaenda mashuleni, kisha maliza na mimi sasa ndo naanza kujipanga niende kwenye makwarukwaru nikatafuta na mimi biashara yangu. Yaliyo sahihi kunisaidia na ambaye hayapo sahihi kunisaidia. Kama kumtuma labda nipikie nikiwa mzima sio sahihi, ila nikiwa mgonjwa lazima anipikie kwa sababu sijiwezi, kwa sababu yule hawezi kunifanyia kazi zote za kike, kwa sababu yeye kanioa mimi ili nimsaidie.
Embu tutazame sheria ya ndoa. Je, kuna mahali popote panapozungumzia shughuli za nyumbani ni za nani? Tunaye msaidizi wa kisheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Gideon Kato.
Ndio, tumekuwa tukisikia sana kuhusiana na wajibu wa mwanaume katika familia na ni yapi majukumu ya msingi ya mwanaume katika familia, na kuna mstari wa utenganifu kati ya majukumu ya mwanaume na mwanamke katika familia wanapokuwa katika ndoa. Ni kweli kwamba kuna majukumu ya msingi ambayo baba ameweza kupewa kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya ambayo ilifanyiwa marejeo mwaka 2019, kifungu cha 63 kifungu cha 63 aya ya kwanza kimeweza kuweka msisitizo juu ya masuala ya kumtunza mwanamke. Kwa hiyo kifungu cha 63 kina vipengele vikubwa viwili, A na B. Kifungu cha 63A kimeweza kutoa wajibu kwa baba kuweza kuitunza familia, na baba anayo haki na anao wajibu wa kumtunza mke wake kwanza, duty to maintain mke wake, kwa maana anatakiwa kuweza kumpa mahitaji makubwa matatu: chakula, mavazi na malazi. Manake hizo ndizo accommodations za msingi ambazo lazima baba aweze kuzitoa. Sasa tunapokuja kutafsiri yale maeneo makubwa matatu, ndio anakuja kuhitaji tafsiri ya zaidi. Kama ni malazi, aweze kulala sehemu ya aina gani? Na je, mwanaume atakuwa na wajibu wa kusafisha sehemu anapotakiwa kulala mke wake? Ni swali ambalo pia linahitaji kujibiwa. Na kama ni chakula, je, ampatie chakula ambacho tayari kimepikwa au hakijapikwa? Yenyewe ni swali ambalo inabidi liweze kujibiwa. Lakini tatu, anatakiwa aweze kumpatia mavazi. Je, hayo mavazi yeye ndiye ayafue yaweze kuwa nadhifu, ama apeleke kwa fundi cherehani yashonwa amletee akiwa ameshonwa, au afanye vipi? Lakini sheria imeacha uwanja wazi. Alichopewa mwanamume ni kwamba anatakiwa kumtunza na kumjali mke wake Katika maeneo makubwa au matatu: ampatie chakula, ampatie mavazi na ampatie malazi. Lakini kifungu cha 63b kimeweza kumpa pia mwanamke wajibu wa kumtunza mwanaume na mwanaume anaweza akatunzwa na mke wake, kwa maana mwanamke kumpatia chakula, mavazi na malazi mume wake katika mazingira makubwa mawili kama sio matatu. Moja, kama yule mwanamume hajiwezi, hawezi kabisa kufanya kazi. Lakini mbili, anaumwa, yupo hawezi akashiriki katika kazi yoyote ya kuweza kujitunza yeye mwenyewe au kumtunza mke wake, basi natakiwa huyu mtu aweze kumjali mume wake, au hata namna yake ya kuishi, means of life, jinsi anavyoishi maisha yake, hawezi kuafford kuweza kujitunza yeye mwenyewe na mke wake kwa pamoja kwa wakati mmoja, basi inabidi mwanamke naye atakuwa na wajibu wa kumtunza mume wake. Lakini kitu kikubwa sana cha msingi ni kwamba ni lazima mwanaume aweze kumtunza mke wake, na sheria ya mtoto ikamuongezea pia wajibu baba huyo huyo kuweza kuwatunza na watoto wanaopatikana ndani ya ndoa, kwa maana kuweza kuwapatia ni chakula, mavazi na malazi, wote waweze kutosheka na kuweza kuishi katika mazingira sahihi. Kwa kuhusiana na swala la wajibu ni wa nani kufanya kazi za ndani, na ni wajibu wa nani aweze kufagia nyumba, wajibu wa nani aweze kudeki, nani aweze kufua, nani aweze kupika chakula. Sheria imeanza kuacha fair ground, imeacha uwanja ili basi kila mtu aweze kufanya kwa sehemu yake. Nafikiri haiwezi kawa ni kitu cha msingi sana kuona nyumba ni chafu na mwanaume yuko pale amekaa tu kwa sababu mwanamke pengine anaumwa au hayupo amesafiri, basi anakuta nyumba ni chafu kabisa. Na sheria haiwezi kaweka wazi kwamba atakayefanya usafi wa nyumba ni mwanamke. Mwanamke akiumwa utafanyaje? Mwanamke akiwa ametoka kujifungua utafanyaje? Na kwa maana sheria ikaacha nafasi ile, au mwanaume aweza akashinda njaa kwa sababu mwanamke hajapika, au akamfanya mke wake ashinde njaa kwa sababu tu mwanamke alikuwa na wajibu wa kupika, hata kama una muda wa kwenda kupika. Kwa hiyo wewe unaweza pia ukasaidia kufanya hizo shughuli za ndani.
Je, kuna faida zozote mwanamke na mwanaume wote wakisaidiana shughuli za nyumbani?
Watu wengi wana mtazamo hasi zaidi kuliko mtazamo chanya. Wanahisi labda huyu mtu kaekewa hivi, labda huyu mtu kafanywa hivi, lakini kawaida ni upendo tu. Mimi nadhani yote unafanya kwa mtu ambaye umempenda. Unajua kwa vitu vingi, unajua kana upendo bwana. Mimi naamini katika upendo. Ndio maana mtu anaoa mwanamke kisha zaa hata watoto 7. Mtu akamuoa. Yaani yote sio wazeni kama nini, ni upendo tu. Yaani yote ushawishi wote ni upendo basi. Kwa hiyo neno upendo, uko nao upendo wa dhati, hivyo vitu vyote ni vitu vidogo. Hamna hata mtu akikujaji, lakini nadhani vitu vidogo zaidi.
Kwa hiyo baba kumsaidia mama ni vizuri zaidi. Pia mimi nahisi kama inaongeza upendo, lakini pia inaongeza ufanisi hata mambo mengine kwa mama.
Si ndio maana ya upendo? Na ndio maana unakuta si ndoa zetu zinadumu miaka 30. Sasa ndoa watu wameoana juzi tu ndoa imevunjika. Mtu ameshindwa kuiendwa na nini ndoa yake. Unaona? Ndoa inavunjika. Sasa tunakaa miaka 30. Mtu anaweza kukuuliza, mpaka leo bado uko na mke wako yule yule. Sasa kwa ni fashion kuoa na kuacha. Mimi nafikiri kifupi ni hayo.